Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi ninamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutuunganisha sisi kukutana katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Basi kama ndio mara ya kwanza, ninaomba uweze kusubscribe chaneli yangu hii na utaweza kujipatia masomo na vipindi vya mwanzo vinavyotoka katika ukurasa huu. Basi kama una ndugu yako, una jamaa yako ana shida, basi unaweza kumwambia afike ofisini kwetu au apate dawa yangu ili aweze kuona itakavyomletea mambo mazuri. Dawa sio maneno, dawa ni vitendo. Na mimi ninakueleza hivyo kulingana na dawa nilizonazo nzuri sana za kukufurahisha na za kukufanyia mambo yako yakanyoka na shughuli zako zikanyoka na zikaenda vizuri sana na ukabaki unamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, dawa zipo za uhakika. Unaweza kuwa umepita kwa wajanja wajanja ukasema dawa hamna au tiba haipo, lakini dawa zipo nzuri zenye matumizi mazuri. Ukizipata kama za kwangu mimi nakueleza za kwangu, nina uhakika nazo kupatia ni vitu vyenye uhakika, sio vitu vya kisanii au vitu vya kukulagai au vitu vya kukudanganya. Kama jambo linawezekana, ninakujulisha linawezekana vizuri barabara, na kama kweli hupo unaweza ukafika ofisini tukatengeneza mwenyewe ukajionea ukatoa ushuhuda kwa wengine, ili na wenyewe wakaona ninavyofanya kazi yangu, au kwa wale niliowatumia dawa zangu wanajua ninachoeleza hapa. Basi sio matangazo mengi au sio maneno nayokuletea, ninakufundisha, ninakueleza kuna vitu vizuri. Kama uishazunguka hujafanikisha, basi inshallah Mwenyezi Mungu hajakutupa, yuko pamoja na wewe. Na leo na mimi nimependa niweze kuungana na wewe nikufundishe kitu kingine hapa. Hii ni namna gani unaweza ukawasha mshumaa wako huu. Mshumaa huu uliouona mbele yetu ni mwekundu, una matumizi mengi. Kwanza unatumika kwenye masuala mapenzi, kumuita mtu ukaandika kwenye mshumaa wako. Pia unatumika kwa ajili ya kuita viumbe, ukiandika maneno fulani katika mshumaa huo ukafanya pande nne zote. Na pia unatumika katika masuala mengi ya kuchoma, kuitia wateja. Sasa leo ninakufundisha namna gani unaweza ukatumia power. Unajua kila mwanadamu ana power ya siri sana. Ni wachache wanaozijua, sana sana wanaofanya miujiza, sana sana baadhi waliosoma dini ndio wanajua kutumia power zao vizuri. Lakini kila mmoja ana uwezo wa kutumia, maana kila Mwenyezi Mungu kampa kila mmoja uwezo wake na karama yake. Sasa na mimi karama yangu aliyonipatia, mshumaa unaweza ukauwasha kwa maneno au ukawasha taa kwa maneno. Sasa leo na mimi nakupatia siri hii kubwa sana, ili na wewe ukafanye ndio uone Sharifu sileti vitu vya kitoto, naleta vitu vizito vyenye mambo mazito sana. Hapa hayo ni majina kama unavyoona. Jina hilo unaweza ukalisoma isiki, ukakaa umetulia, ukauangalia mbele mshumaa wako vizuri, ukaukalisha, ukaanza kusoma maneno ya namna hii. Soma is isk, unasoma namna hiyo. S B C, unasoma namna hiyo. T et, unasoma namna hiyo. Siere siere, unasoma namna hiyo. Mek mek, unasoma namna hiyo. Oit loti, unasoma namna hiyo. Sawa sawari, unasoma namna hiyo. Maana yake kwa Kiswahili, nahitaji hii taa iwake, izimike, inipe mwanga, zimika, zima au waka. Jitahidi usikosee, ukikosea itabaki hivyo hivyo, na inaweza kuchukua muda sekunde 30 au dakika moja au dakika 5. Wewe endelea kusoma maneno yao kwa ufasaha, alafu utashangaa unaiangalia taa yako, unashangaa ilishawashwa, haujui nani kaiwasha. Kwa kuweka fikra unaiangalia taa yako au mshumaa wako wa namna hiyo. Hiyo ni siri kubwa nimekuletea mtazamaji au msikilizaji. Namba zangu za simu ni alama ya kujumlisha 255745382890. Namba hizo zinapatikana WhatsApp, zinapatikana Imo. Pia unaweza ukanipigia kwa namba nyingine ya Safaricom, alama ya kujumlisha 254717979806. Hizo ni namba za Safaricom za nchini Kenya, zinapatikana WhatsApp na Imo. Pia unaweza ukanipigia namba nyingine, namba ya Tigo 0657861428. Ukihitaji msaada wote, unaweza ukafika ofisini kwetu na ukajipatia msaada zaidi, au ukaonana na mimi, au ukihitaji dawa ya aina yoyote Tunatibu, tunashughulika na masuala mengi. Mwenyezi Mungu awabariki sana, muendelee kusubscribe channel hii na utapata vipindi vya maajabu makubwa sana. Mtazamaji, msikilizaji, maneno yenyewe ndiyo hayo, yaandike, yafanyie kazi, ulete majibu utakaokuwa umeyafanyia vizuri. Shukrani.